Wizara ya Afya imetangaza kuwa kaunti za Nairobi, Kiambu, Kilifi, Uasin Gishu na Mombasa zimerekodi ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Haya yanajiri huku wizara ikitangaza kuwa virusi vya korona aina ya Delta vimesambaa sana nchini ilhali ni sampuli mojawapo tu sugu ya COVID-19. Mwanahabari wetu Elena Aura na mengi zaidi.
Kenya imerekodi visa 1,006 vipya vya COVID-19 na kuongeza kiwango cha maambukizi kufikia asilimia 18. Kiwango hiki kimeibua tena hofu nchini, huku Wizara ya Afya ikisema kwamba hali ya maambukizi nchini ingali ya juu na kuna haja wananchi kumakinika.
The dominant variant, irrespective of counties in this country at the moment, is the Delta variant. We are already in it. In terms of the spread, it is spreading faster than the other variants were spreading.
Huku kaunti za kaskazini mwa Kenya zikiendelea na mikakati ya kudhibiti virusi, wizara imesema kuwa mkondo huu umesaidia kupunguza maambukizi katika kaunti hizo 13. Lakini kwa upande mwingine, washikadau wanasema wizara haijawajibika ipasavyo katika siku za majuzi.
Hospitalization is one of the key indicators of what is going on with the pandemic, because the higher the hospitalization, the more the disease burden in the society. The higher the hospitalization, the more stringent the measures should be, because if hospitals are overwhelmed, it means you can't cope. And that is what's going on right now in Mombasa. Mombasa is overwhelmed. You go to Kisumu, it's overwhelmed. Yet you and I, as ordinary citizens, when you look at the data from the ministry, it gives a rosier picture.
Kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa zinazorekodi ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Wizara inasema Kenya bado haijaingia wimbi la 4.
We never actually came out of the third wave completely because we never had a sustained positivity rate of less than 5% for 14 consecutive days. So we have had peaks and troughs
Kenya ingali na changamoto ya kupima wananchi virusi vya COVID-19 kwa wingi kutokana na uhaba wa vifaa vya kufanya vipimo. Kenya pia inakumbwa na uhaba wa chanjo za COVID-19, ingawa chanjo milioni 1.8 za Pfizer na chanjo milioni 13 za Johnson and Johnson zinatarajiwa mwezi Agosti.
because of paucity of vaccine doses. If you get a vaccine, if you get Pfizer vaccine, there's nothing that will stop us from practicing mix and match.
Helen Aura, NTV.